Ipo stori ya mama moja hivi ambaye kila mtu alikuwa anamdharau na hata wakamchukulia kama maskini wa kutupwa. Kumbe huyo sio mtu ambaye wao wanamdhania, na mwishowe kabisa kila mtu akamkubali. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dula Kide. Okay, sawa, tuanze. Ni katika eneo moja vile Uswazi ambalo lipo Nigeria, na hapa tunaiona gari ya wagonjwa ikiwa imekuja kwa ajili ya kutoa msaada wa kimatibabu. Hawa wamba wamekuwa wakisaidia sana wananchi wa huu mtaa kwa kuwapatia matibabu ya bure kabisa, na kwenye timu ya hawa madaktari wengi wao wanajitolea. Sasa kwenye mstari wa wananchi ambao wapo kwenye list ya kupatia matibabu tunamwona Antibose, na zamu yake ilipofika mama huyo akasema yeye anamtaka Kopatomi kwa maana ndio rafiki yake. Hivyo kwenye zamu yake akaenda mtu mwingine na yeye akaenda kwa Kopatomi. Mama huyu anaongea vizuri kabisa na Tomi. Tomi na yeye akampima na akamwambia hali yake ni nzuri. Antibose akamwelewa Tomi, kisha akamuuliza zile dawa ambazo alimuomba mletee kama amemletea. Kopatomi akasema amemletea, na hata hapa hapa akamkabidhi. Antibose akafurahia sana, kisha akamwaga Kopatomi, alafu yeye akaondoka zake. Siku nyingine tena asubuhi tunamwona Antibose ndio anaamka. Mama huyu alipoamka tu akasoma Biblia, kisha baada hapo akasali akiombea siku yake iwe nzuri, na baada hapo ndio akaamka na kujiandaa ili aende kwenye shughuli zake. Upande mwingine huku tunamwona mwamba ambaye anaitwa Kasali akanagombana na mke wake ambaye anaitwa Rashida. Rashida analalamika kwa mume wake kwa maana hajaacha kibunda kwa ajili ya matumizi, na huu ndio umekuwa utaratibu wake. Mjomba Kasali yeye anamtazama tu mke wake, na mzee baba hakuongea kitu chochote, na hapa akataka kuondoka, ila Rashida akamfuata huko huko nje na kumwashia pira. Kasali akamwambia mke wake hana kibunda na ndio maana hajamwachia, lakini Rashida yakumwelewa kabisa Kasali. Bidada analalamika tu kwa jana mzee baba kuacha kibunda, juzi pia kuacha kibunda, na leo hajaacha kibunda. Hivyo bidada anamuuliza Kasali huko kazini ambako anafanya kazi halipo kibunda au ni aje? Bidada akamwasha pira la kutosha Kasali, na huu ugomvi majirani wakaja kuamulia. Upande mwingine huku tunamwona Antibose akiwa anaenda kwenye shughuli zake. Mama huyu ana nidhamu ya kutosha na kila mtu ambaye anamsalimia ni lazima apige goti, na hii haijalishi awe mtu mzima kwake au mdogo kwake, yeye anasalimia kwa kupiga magoti hadi watu wengine wanamshangaa. Na wakati Antibose akiwa anatembea akakutana na Kasali, na bidada amesikia kila kitu ambacho kimetokea kati ya Kasali na mke wake. Kasali akamwambia Antibose amemchoka Rashida kwa maana kila mara anaanzisha ugomvi, lakini Antibose akamwambia Kasali ana uhakika kabisa kwa Rashida hawezi kuanzisha ugomvi bure bure tu, ni lazima kuna kitu ambacho amemfanyia. Kasali akasema yeye hajamfanyia kitu chochote, na Rashida sipoangalia basi yeye atoa mke mwingine. Antibose baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kisha akamwambia Kasali asifanye hivyo, na hata akamwambia endapo Rashida akimletea ugomvi wowote basi asigombane naye, na akitaka sehemu ya kulala basi akalala nyumbani kwake. Kasali akamwelewa Antibose, na hata mjomba Kasali anaonekana anamkubali sana Antibose, ni vile tu Antibose anajiheshimu. Sasa baada ya Antibose kumaliza kuongea na Kasali, na yeye akaenda kwenye shughuli zake. Antibose ni dereva wa bajaji na hapa anapiga mizunguko yake. Na mchana ulipofika Antibose akaenda kula kwa Sade, lakini ndo hivyo bidada hana kibunda, na Sade anamkubali sana Antibose, hivyo akampatia msosi wa bure. Lakini wakati Antibose akiwa anakula, kuna kijana akamfuata Antibose na akamwambia hana nauli, hivyo anamwomba Antibose amsaidie nauli. Antibose akazama kwenye pochi yake kisha akampatia 200. Huyu bwana mdogo akamshukuru sana Antibose, alafu yeye akaondoka zake. Sade yeye anamshangaa tu Antibose kwa maana alisema hana kibunda, ila amemsaidia huyo kijana. Okay, sawa. Baadaye kabisa Antibose alipomaliza kula, bidada akaondoka hapa mgawani. Pia muda huu huu tunamwona Kopatomi na yeye anaingia hapa. Kopatomi akakaa chini na kuanza kuongea na mama yake, na hapa anamwambia mama yake ametafuta chumba sana ila hajafanikiwa kupata, kwa maana kila nyumba ambayo anamuonyesha ni gharama kubwa sana. Mama yake na Tomi akamwelewa binti yake. Tomi akamwambia mama yake atampigia baadaye. Huyu mama akakubali na Kopatomi akakata simu. Antibose akamuuliza Kopatomi Tommy ana shida gani? Kopa Tommy akasema hana furaha kwa maana anatafuta apartment ila hajafanikiwa kupata, na kila apartment ambayo anaipata gharama yake ni kubwa sana. Pia bidada anasema anakaa huko Igado ambako ni mbali sana na sehemu ambayo anafanyia kazi, hivyo safari za kwenda na kurudi zinamchosha sana. Anti Bosi akamwonea huruma sana Tommy na hapa anamuuliza kama atakubali waende wakaishi wote. Tommy akakubali na hata akamshukuru sana Anti Bosi, ila Tommy akasema anaenda kwanza nyumbani ili akampatie taarifa mama yake. Anti Bosi akamwelewa Tommy na Tommy akaondoka zake. Sasa baada tu ya Tommy kuondoka, Sadi akamuuliza Anti Bosi kama anamfahamu Tommy. Anti Bosi akasema huwa anamuonaga kwa maana bidada na timu yake huwa anakuja kupatia matibabu. Sadi akamwambia Anti Bosi hiyo sio sababu ya kutosha ya kumkaribisha Tommy nyumbani kwake kwa maana amfahamu vizuri, lakini Anti Bosi akampuuza Sade, kisha yeye akaondoka zake. Na bidada alipotoka hapa akaenda moja kwa moja hadi kwenye gereji ya Kasali, na hapa bajaji yake inafanyiwa service. Kasali yeye anamkubali sana Anti Bosi, hata hapa anafanya hii huduma kwa free kabisa. Siku iliyofuatia Anti Bosi akamchukua Tommy na kumleta nyumbani kwake. Tommy alipoingia ndani, bidada hakuamini kabisa. Hapa akatoka nje, kisha akarudi ndani, alafu akaangalia tena nje na kurudi ndani. Bidada haamini kabisa, kwa maana mazingira ya nje yapo tofauti kabisa na mazingira ya ndani. Tommy akamwambia Anti Bosi, hii nyumba ni nzuri sana na mazingira ya nje yapo tofauti kabisa na mazingira ya ndani. Anti Bosi akamwambia Tommy kipindi na yeye anakuja hapa alipitia changamoto hiyo hiyo ambayo Tommy anapitia, kwa maana nyumba zilikuwa ni gharama kubwa sana na yeye alikuwa ana hicho kibunda, hivyo akaamua kuja hapa alafu akadizaini humu ndani namna yeye anavyotaka. Bidada anasema kwenye hii nyumba kila siku wanalipia 2000, hivyo anasave hela nyingi sana. Kopa Tommy akamwelewa Anti Bosi na hata akamsifia kwa nyumba yake ni nzuri sana. Anti Bosi akamwelewa Kopa Tommy. Kopa Tommy akamuuliza Anti Bosi atakuwa analipa shingapi? Anti Bosi akamwambia Tommy hapa ataishi free kabisa. Kopa Tommy akafurahia sana na hata akamshukuru Anti Bosi kwa kupiga magoti, lakini Anti Bosi yapende kabisa kupigiwa magoti, hivyo na yeye akapiga magoti. Siku hiyo siku Anti Bosi akaandaa chakula na hapa anampatia Kopa Tommy tena kwa kupiga magoti. Kopa Tommy akamuuliza Anti Bosi ni kwa nini anapiga magoti. Anti Bosi akamwambia Kopa Tommy hiyo ni ishara ya heshima. Tommy akamwambia Anti Bosi lakini yeye ni mdogo kwake, lakini Anti Bosi akamwambia Tommy heshima sio swala la umri, lakini ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako na huo ni utamaduni wao. Hivyo kitendo cha Anti Bosi kupiga magoti huwa ni ishara ya heshima na huo ndio utamaduni wao. Tommy akamwelewa Anti Bosi kisha akamuuliza kama hapa anaishi peke yake. Anti Bosi akasema anaishi peke yake. Tommy akamuuliza Anti Bosi kama ana mume au watoto. Anti Bosi akamwambia Tommy huko zamani alikuwa ameolewa lakini alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto, hivyo mume wake akamwacha, kisha akawa mke mwingine na mwanamke akazaa watoto, hivyo yeye akaamua kuondoka. Tommy akampatia pole Anti Bosi, lakini Anti Bosi akamwambia Tommy hapo hakuna haja ya kumpatia pole kwa maana hiyo ni mipango ya Mungu. Anti Bosi anamwambia Tommy sio kila mtu atapata mume na sio kila mtu atapata mke, sio kila mtu atapata watoto na sio kila mtu atakuwa tajiri au atakuwa maskini. Hayo yote ni hatma au majaliwa ya Mungu. Tommy akamwelewa Anti Bosi. Baada ya hapa Wamba akapanda kitandani na kuchapa usingizi. Anti Bosi anaomba kwa Mungu kumsaidia Tommy isimletee matatizo kwa maana hajui kabisa historia yake. Siku nyingine tena hapa mtaani tunamwona Mama Bisi akiwa amebeba mtoto wake anampeleka hospitalini kwa maana mtoto wake amezidiwa sana. Na baadaye kabisa Mama Bisi akaenda kwa Anti Bosi na hapa anamwambia mtoto wake anaumwa sana na madaktari wamekataa kumsaidia mpaka alipe kibunda. Anti Bosi akamuuliza huyu mama ni kiasi gani ambacho anadaiwa. Mama huyu akasema ni 35. Anti Bosi akaskuti kichwani mwake na hapa akagundua ni wapi atapata kibunda. Anti Bosi akamwambia huyu mama atampatia 50,000 kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake. Mama Bisi akamwambia Anti Bosi yeye ana shida na 35 tu. Anti Bosi akamwambia asiwe na shaka, hiyo ambayo itabakia ni kwa ajili ya msosi wa mtoto. Mama Bisi akamwelewa Anti Bosi na hata akamshukuru sana. Anti Bosi akamwelewa na akamwambia amtumie namba yake ili aje amtumie hicho kibunda. Mama Bisi akakubali. Anti Bosi alipotoka hapa akaenda moja kwa moja hadi kwa Mr. Martin ambaye huwa anatoa mikopo, na hapa Anti Bosi anarekodiwa na hapa anasema amekopa 50,000 kutoka kwa Mr. Martin, na endapo akishindwa kurudisha hiyo hela ndani ya wiki 6 basi wachukue bajaji yake. Mama huyu ameweka rehani hii bajaji yake kwa ajili tu ya kumsaidia mtoto kwa Mama Bisi. Baada ya siku kadhaa kupita, Tommy Akachukua marafiki zake ambao ni Ife pamoja na Miracle, kisha akapeleka sehemu ambayo yeye anaishi. Miracle akasema hii sehemu ni mbaya sana na yeye hawezi kuishi huku. Tommy yeye anaambia marafiki zake wakishaingia ndani hawataamini kitu ambacho watakiona. Bidada akachukua kina Miracle na kuwapeleka ndani. Wakina Miracle baada ya kuingia humu ndani, wao wenyewe hawakuamini macho yao. Miracle akatengua kauli yake. Bidada anasema hata yeye anaweza kuishi hapa. Pia Miracle akamwambia Tommy yeye anakaa mbali pia. Hivyo bidada anamuuliza Tommy kama Antibose anaweza kumruhusu na yeye aishi hapa. Tommy akamwambia Miracle Antibose ni mtu mzuri sana, hivyo akimwomba ni lazima atamkubalia. Miracle akamwelewa Tommy, na muda huu huu Antibose anaingia hapa na mama huyu akakuta kina Miracle. Miracle akamwambia Antibose hata yeye anaishi mbali, hivyo anamwomba Antibose na yeye hajaishi hapa. Antibose akamruhusu Miracle tena kiroho safi kabisa. Miracle akafurahia sana. Pia hapo tunagundua kwa Antibose huwa anampeleka Tommy kule kazini kila siku asubuhi, tena free kabisa. Mama huyu yeye anawajali sana watu. Sasa baada ya wiki 6 kupita, Antibose akaenda nyumbani kwa mama Bisi, na hapa anamwambia kile kibunda ambacho alimpatia alikikopa kwa Mr. Martin na aliweka bajaji yake kama bondi. Hivyo sasa wiki 6 zimeshapita. Antibose anamwambia huyu mama kama ana kibunda ampatie ili akalipe, lakini huyu mama akamwambia Antibose yana hicho kibunda. Kitu pekee ambacho anamshauri Antibose akakope kibunda kwa Mr. Kunle alafu amlipe Mr. Martin. Antibose akalikataa hili swala kwa maana ana uhakika kabisa hata huko ambako ataenda kukopa ni lazima muda wa kulipa ufike. Mama Bisi anachomwambia Antibose hana kibunda. Antibose akamwelewa huyu mama, kisha yeye akaondoka zake. Sasa baadaye kabisa, wakati Antibose akiyupo kijiweni, mama Bisi akaja hapa na tena amenunua mbuzi. Antibose akashangaa kinoma, kisha akamwambia huyu mama asubuhi ya leo alienda pale nyumbani kwake ili ampate hiyo 50,000 alafu amrudishie Mr. Martin ili bajaji yake isichukuliwe, lakini alisema hana kibunda, ila sasa hivi amenunua mbuzi. Mama huyu akasema amemnunua 85,000 ila aliomba discount akapatiwa. Antibose yeye anashangaa tu na hata anamlaumu huyu mama, lakini huyu mama hakujali hata kidogo, yeye anampiga saundi tu Antibose. Kisha baada hapa mama Bisi akaondoka zake, Antibose akabakia hapa na amini kabisa juu ya kitu ambacho amekiona. Muda huu huu vijana wa Mr. Martin wanakuja hapa, kwa maana wiki 6 tayari zimeshapita. Mama huyu akajua kabisa kwa shughuli yake imeshaisha, ila Wamba wakamwambia Antibose Mr. Martin amemwongezea siku 3 ili alipe deni lake, hivyo Wamba wanamsi azitumie vizuri hizo siku 3, kwa maana akifeli raundi hii basi wao watachukua bajaji. Antibose akaelewa na Wamba wakaondoka zao. Upande mwingine huku tunamwona Kasali akanagombana na mke wake kama kawaida. Rashida yeye anawasha moto kutosha na Kasali akashindwa kuvumilia, hivyo mzee baba akaondoka hapa, na kwa vile ilikuwa ni usiku, Kasali akaenda nyumbani kwa Antibose. Mzee baba akamwambia Antibose Rashida amemzingua tena, hivyo amekuja kulala huku. Antibose akamwelewa Kasali, kisha akamwamsha Miracle pamoja na Tommy, alafu wao wakalala chini na Kasali akalala kitandani. Wakina Miracle waamini kabisa juu ya kitu ambacho wanakiona hapa. Siku iliyofuatia Miracle akaenda kuzungumza na Antibose, na hapa anamwambia Antibose amemwona Kasali na amegundua kabisa kwa Kasali anampenda Antibose. Antibose akasema hilo yeye analifahamu, ila hawezi kudate na Kasali kwa maana mzee baba ana mke na yeye analiheshimu hilo. Miracle akamwambia Antibose Kasali yafikiri hivyo kama Antibose anavyofikiria, kwa maana jana mzee baba alikuja hapa kisha akalala kitandani, alafu yeye pamoja na Tommy wakalala chini. Na asubuhi ilipofika Antibose akamchukua Kasali na kumpeleka kazini kwake tena free kabisa. Miracle anamstiza Antibose, kwa hiyo attention ambayo anampatia Kasali ni kubwa sana kwa rafiki wao. Antibose akamwambia Miracle kitu pekee ambacho yeye anakifanya ni kulinda ndoa ya Rashida, kwa maana endapo Kasali akimwacha mzee baba atenda huko nje na kutafuta wanawake wengine, hivyo ni bora lale hapa ili asimsaliti mke wake. Miracle akamwambia Antibose Rashida hawezi kufikiria hivyo, kitu pekee ambacho Rashida atakifikiria ni kwa Antibose anaruka na mume wake. Hivyo bidada anamwambia Antibose yeye ni mdogo kwake, lakini anamuomba apokee huu ushauri. Miracle anamshauri Antibose apunguze karibu na Kasali, kwa maana hili linaweza kuzua ugomvi kati ya Antibose pamoja na Rashida. Antibose akamwelewa Miracle na Miracle akamwaga. Bidada anasema yeye anarudi field. Antibose akamwelewa na Miracle akaondoka zake. Hapa Antibose akaanza kufikiria na hapa akaona kabisa kwa ushauri ambao Miracle amempatia una uhalisia fulani hivi. Sasa hizi taarifa za Kasali kulala nyumbani kwa Antibose Mfikia Kerema Story. Bidada kupoteza muda hata kidogo, na hapa akaenda nyumbani kwa Rashida na kumwelezea kila kitu, lakini Rashida yeye anamwamini sana Antibose, hivyo akazipuza hizi taarifa. Siku hii mchana tunamwona Antibose akipo mgawani kwa Sade, na hapa Antibose anamwelezea Sade juu ya kitu ambacho kimempata baada ya kumsaidia Mama Bisi. Mama Bisi na yeye alikuwa anakuja hapa, hivyo akasikia kila kitu, na hapa akamwasha moto wa kutosha sana Antibose. Mama huyu anamwambia kina Antibose kwa wao ni washamba kinoma. Hili swala likamuuma sana Antibose, hivyo akarudi nyumbani. Hapa anaonekana ana majonzi kinoma. Wakina Miracle na wao akaja hapa kwa maana ameshasikia kila kitu, na hapa wanamfariji Antibose. Siku iliyofuatia tunamwona Rashida akiyupo garage ambayo Kasali anafanyia kazi. Kasali yeye bado hajafika, lakini muda huu huu Kasali anaingia hapa na mtu ambaye amemleta Kasali ni Antibose. Kasali akamwita Antibose baby, kisha akashuka kwenye bajaji. Ile swala likamuuma sana Rashida na hata akaanza kuamini kwa Antibose anaruka na mume wake, na baadaye Rashida akaenda kumsubiria Antibose kwenye mgahawa wa Sade, na Antibose alipokuja hapa mama huyu akasalimia vizuri kabisa tena kwa kupiga magoti, lakini Rashida akaanza kumwashia moto. Bidada anamwambia Antibose yeye ni mshamba tu na hawezi kumchukua mume wake kwa maana hata yeye hana mtoto na mume wake alimwacha. Rashida akamwashia moto wa kutosha sana Antibose, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Hili swala limemuumiza sana Antibose, lakini Sade yuko hapa na anambembeleza Antibose. Siku hiyo siku Antibose akaelezea wakina Miracle juu ya kitu ambacho Rashida amemfanyia. Wakina Miracle wakambembeleza Antibose na hata wanamfariji. Antibose anasema kitu pekee ambacho kimemuuma ni Rashida kumuita mshamba kutokana na kusalimia huku akamepiga magoti. Hivyo Antibose anasema ana plani kwa cha kusalimia kwa namna hiyo, ila kina Miracle wakamwambia Antibose asiache kufanya hivyo kwa maana hata wao tayari wameshaadapt hiyo kacha na kila mtu ambaye wanamsalimia basi wanapiga magoti, tena sometimes wanapiga magoti bila wao kujifahamu. Hivyo hii imeshakuwa ni tabia yao na hata wanaahidi watairithisha kwa wenzao ili huu utamaduni wao usipotee. Antibose akaelewa mabinti zake. Siku iliyofuatia Miracle akaenda nyumbani kwa Rashida na hapa anamwelezea Rashida kwa siku hiyo Kasali alienda pale nyumbani kwao na Antibose akawatoa kitandani kisha wakalala chini. Neno swala liliwauma sana, ila Miracle anamwambia Rashida Antibose hana mahusiano na mume wake, hivyo kitu ambacho alimfanyia sio kitu kizuri. Rashida akamwelewa Miracle, na siku iliyofuatia Rashida akaenda nyumbani kwa Antibose na kuomba msamaha na Antibose akakubali kumsamea. Sasa zile siku tatu ambazo Antibose alipatiwa ili tu alipe deni lake tayari zimeshaisha, hivyo Wamba akaja hapa na kuchukua bajaji. Antibose yeye hajali hata kidogo, anajilia ice cream tu. Kisha siku iliyofuatia Antibose akaenda kwa Sade ili kuomba kazi. Sade akampatia kazi Antibose, ila bidada anamsia Antibose kila mteja ambaye atakuwa anakuja hapa basi awe analipa kibunda kwa ajili ya chakula. Antibose akamwelewa Sade. Sade yeye anafahamu kabisa kwa Antibose anaweza kutoa msosi bure, kwa maana anapenda sana kusaidia watu. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Ife akaja nyumbani kwa Antibose. Antibose akamuuliza Ife amekuja kufanya nini, kwa maana wenzake tayari wameshaondoka. Ife akasema kipindi ambacho alikuwa anafanya field, yeye alikuwa anakaa mbali sana, hivyo kuna siku ambazo alikuwa haji na kiongozi wao amemripoti, hivyo ameambiwa kesho asubuhi na mapema kabisa aende ofisini ili akashughulikie vyeti vyake, na ndio maana amekuja hapa kwa Antibose ili amuombe alale hapa, alafu kesho asubuhi na mapema kabisa awaye ofisini. Antibose akamwelewa Ife, na siku hii bidada akalala hapa nyumbani kwa Antibose. Sasa asubuhi ilipofika, Antibose akaanza kumwamsha Ife, lakini Ife itiki. Antibose akapagawa kinoma, kisha akatumia nguvu zaidi, na hapa ndipo Ife akaamka. Antibose alipagawa kinoma na hata akadhania jambo baya limempata Ife. Ife akaamka, lakini Antibose akaanza kumsitiza ajiandae haraka na ondoke hapa, kwa maana kitu ambacho amekifanya kimemvuruga kinoma. Ife akachukua nguo zake na kwenda kujiandaa. Sasa baada ya siku kadhaa tena kupita, Miracle pamoja na mama yake wakaja kumuona Antibose. Miracle yeye ni wakishua kinoma, ila Antibose hakulijua hili. Mama yake na Miracle anamshukuru Antibose kwa kumwangalia binti yake, na hata mama anamwambia Antibose binti yake amebadilika sana, kwa maana kila mtu ambaye anamsalimia ni lazima apige magoti, hata mlinzi wao pale nyumbani Miracle akimsalimia bidada anapiga magoti. Hivi tabia amechukua kwa Antibose. Mama huyu akamshukuru sana Antibose kwa kumwangalia binti yake. Pia mama akamwambia Antibose alisikia kwa bajaji yake ilichukuliwa na watu wa mikopo. Antibose akasema ni kweli kabisa. Mama huyu akamuuliza Antibose kama anataka bajaji au aanzishe biashara. Antibose akasema yeye anataka bajaji, kwa maana kwenye bajaji Anakutana na watu wengi sana. Mama yake na Miracle akamwelewa Antibosi, kisha akamuuliza bajaji ni shingapi? Antibosi akasema kama milioni 3 hivi. Mama yake na Miracle akamwelewa na akamwambia yeye atampatia milioni 7. Antibosi baada ya kusikia hivi akafurahia kinoma na hata akazimia, kwa maana kibunda ni kirefu sana, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Yo, imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka, nikwambie kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dule Kid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anayezungumza hapa, mimi naitwa Dule Kid. Asanti na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.